Na tamasha la tatu la utamaduni wa kitaifa litakalofanyika katika mji wa Songea, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Tamasha letu litafanyika kwa takriban siku 4. Litaanza tarehe 20 na litafika kilele tarehe 23. Tamasha hili ni tamasha la tatu. Tamasha la kwanza tulilifanya Dar es Salaam mwaka 2022. Tamasha la pili tulilifanya Njombe mwaka 2023 na tamasha la mwaka huu tunalifanya Songea mkoani Ruvuma, litakuwa ni tamasha la tatu. Tamasha hili litafunguliwa na Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, na kilele chake tarehe 23 litafungwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tamasha limebahatika kupata ugeni huu mzito na tumeona tuchukue nafasi hii kuwajulisha Watanzania wote kwamba tunalo tukio hili kubwa na muhimu, kwa sababu utamaduni kwa nchi yetu ndiyo kila kitu, na Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia, kuulinda, kuuendeleza na kuhudumisha utamaduni wetu. Tunafanya tamasha hili la tatu tukiwa na mafanikio makubwa kutoka kwenye matamasha mawili yaliyopita. Tamasha la kwanza lililofanyika Dar es Salaam, washiriki walioandikishwa walikuwa takriban 16,500. Tulipokuja kufanya Njombe tukapata ongezeko hadi kufikia washiriki 17,123. Hii ya Songea tunatarajia iende mara 5 zaidi. Tutakuwa na watu wengi, hiyo ni ukiachilia mbali wananchi ambao watashiriki. Kwa hiyo ni tamasha kubwa, kwa sababu sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maelekezo tuliyoyapata kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunataka ajenda ya utamaduni iwe moja ya ajenda kuu za Watanzania. Utamaduni wetu ndio maisha yetu. Tusipousimamia vizuri ukapotea, tutakuwa tumepoteza identity, utambulisho wa taifa letu. Utamaduni wetu ndio utambulisho wa taifa letu. Na sisi tumedhamiria kupitia bidhaa hii ya tamasha la utamaduni la kitaifa tuwakumbushe Watanzania juu ya uzuri wa utamaduni wetu. Tuwakumbushe Watanzania juu ya jukumu lao la kutangaza utamaduni wao. Na hili tunalifanya, na mwaka huu kauli mbiu yetu itakuwa ni utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuuendeleza, kazi iendelee. Na tamasha la mwaka huu litakuwa na vionjo vya kipekee na mahususi kwa kuwa tumedhamiria kulifikisha tamasha hili kwa jamii, na jamii kupitia shughuli zake iweze kuonesha yale ambayo yanafanya. Na niwaonyeshe baadhi ya vionjo vitakavyokuwepo kwenye tamasha hili. Tamasha litakuwa na mirindimo ya kiasili kuanzia mavazi, maonesho, visasili na visakale ambavyo vijana wa mwaka 2000 hawajawahi kuvisikia. Mmewahi kusikia visasili na visakale? Visasili manake wizara yetu ndio pia tunayo taasisi ya Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Visasili na visakale. Visasili ni pale ambapo maonesho kwa mfano ya ngoma yanafanyika, na wakati huo huo kunakuwa kuna mtu anatoa tafsiri. Anasema sasa ngoma hii ilikuwa inachezwa wakati mwali anatolewa, anafundishwa, anafanya hivi, mtu anapewa na maelezo. Sasa watoto wa 2000 wanaweza wasijue haya mambo. Kwa zile ngoma za kila za Watanzania wote, tukienda kwa Wamasai, ngoma ina ujumbe wake, ina hiki na hiki inafanyika, kuna sababu hizi, kuna sababu hizi. Hivyo ndio vinaitwa visasili. Sasa ukija kwenye visakale, visakale ni yale mambo ambayo tunaamini. Mtu nakaa unasema hivi, ukipita kwenye mlima ule ukiona upepo unapuliza unakwenda huku, ujue mvua inakaribia kunyesha. Ni vitu tunavyoviamini vya kusadikika, tunasadiki. Hapo bwana, sehemu fulani ukiona amepita bibi kizee, ujue mwaka huo kuna neema. Au mkiona kapita kaka kuona, mwaka huo mjue kuna chakula cha kutosha. Na watani zangu Wasukuma kule wanasema mawe yanacheza. Sasa hiyo ndio visakale hivyo. Kwamba jiwe lile linacheza bwana, ukikaa pale ukiliimbia tu linacheza, ndio visakale hivyo. Sawa jamani? Sasa haya yote yatapata. Hivi ni baadhi ya vionjo ambavyo tutavipata kwenye tamasha hili. Tutajielekeza kwenye singeli. Singeli tunataka, unajua singeli ndio muziki wa Tanzania. Yaani singeli ni ya Tanzania, sio sehemu nyingine. Na sisi wizara tunataka kupromote hiyo bidhaa, tuionyeshe dunia kwamba huu ni muziki wa Tanzania na sio muziki wa sehemu nyingine Yoyote. Sasa kwenye matamasha yetu ya utamaduni, singeli itakuwa ni moja ya bidhaa ambazo tutazitumia. Kwa hiyo mje muwaone vijana wetu wanaoimba singeli watakapokuwa wanakiwasha pale uwanja wa Majimaji na maeneo ambayo mengine tutayaandaa kule Songea wakati wa tamasha hili la tatu la utamaduni.